Kwa nini ninafunga? Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia mmefaradhishwa kufunga kama walivyofaradhishwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ni ambao mlioamini mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Hiki ni kikao chetu cha tatu ambacho tuendelea nacho. Kikao chetu cha nne ambacho tuendelea nacho kunako vikao vya Ramadhani, na tuko tunazungukia katika kalima au katika aya la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Tungali tunazunguka katika maratibu at-taqwa, hatua za uchamungu, hatua za taqwa. Tukaona hatua ya kwanza ni mtu kujiweka mbali na vitu ambavyo vitamuikaza motoni milele na milele, navyo ni shirki na ukafiri. Kaa navyo mbali, kaa navyo mbali sana. Kuepukana na hivi vitu ni wewe kulazimiana na tauhidi, kulazimiana na akida iliyokuwa sahihi. Hapo ndipo itakuwa kufaulu kwako. Martaba ya pili, hatua ya pili, ngazi ya pili tukazungumzia ni mtu kukaa mbali na sababu zote ambazo zaweza kuwa au vitu vyote ambavyo vyaweza kuwa sababu ya mtu kuadhibiwa ndani ya moto, sawa hata iwe kwa muda mchache, iwe kwenye madhambi makubwa makubwa au madhambi madogo madogo. Inabidi mwanadamu kuepukana navyo mbali hivyo vitu. Yaqulu subhanahu: in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum, mkijiweka mbali na yale madhambi makubwa makubwa mliokatazwa, basi tutakusameheni makosa yenu. Mkijiweka mbali na yale madhambi makubwa makubwa tuliokatazeni, mtapata msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikaja kwenye hadithi ya iliyokuwa sahihi, amepokea Imam Muslim, hadithi ya Abu Huraira akisema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, as-salawatul khams, as-salawatul khams, sala tano, waljumu'atu ila aljum'a, na ijumaa kwa ijumaa, wa ramadhanu ila ramadan, na ramadhani kwa ramadhani, mukaffiratun ma bainahunna idha ijtanaba alkabaira, vinafuta yaliyopo hapa baina, hapa katikati, pindi mtu atakapoepukana na madhambi makubwa makubwa. Maana unaposali sala ya dhuhuri kisha ukaja kusali sala la asri, baina au makosa uliyotenda kati ya dhuhuri na la asiri, Allah subhanahu wa ta'ala huyafuta. Allah huyafuta haya makosa, lakini inabidi ujiweke mbali na madhambi makubwa makubwa. Leo wanadamu tunadharau madhambi, tunaona hii dhambi ni ndogo, itanifanya nini? Haka kadhambi ndo katasababisha mimi niende motoni. Usiwe mwenye kudharau, usiwe mwenye kudharau dhambi yoyote ile. Anasema sahaba mwema kwa athari aliyopokea Imam al-Bukhari, sahaba Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud, radhi za Allah ziwe juu lake, kasema innal mu'mina yara dhunubahu kaannahu qa'idun tahta jabalin, hakika mwaminifu huona madhambi yake kana kwamba yamekaa chini ya mlima, kana kwamba amekaa chini ya mlima. Bimaana yule mwaminifu anachukua dhambi zake, anazitazama dhambi alizozifanya, anajalia kwamba hizi dhambi ni mlima, kisha yeye kakaa pale chini ya ule mlima. Yakhafu an yaqa alayhi, anakaa naoga kwamba ule mlima unaweza ukaniangukia. Kadhalika mwaminifu ni yule ambaye anatazama dhambi zake, anaona kwamba ni kubwa sawa na mlima. Huyu ndio mwaminifu, huyu ndio mwaminifu. Wa innal fajira, na mtu muovu, mchafu, mwenye maasi, yara dhunubahu kadhubabin marra ala anfihi faqala bihi hakadha, ay biyadihi fawqa anfihi. Na mtu muovu, mtu mchafu ni yule ambaye anaona dhambi zake ni mfano wa nzi inapita kwenye pua lake. Faqala bihi hakadha, faqalahu bihi hakadha, kisha yeye anachukua mkono tu kufukuza kale kanzi katokea, na anaona kama ni kitu kadogo. Huyu ni mtu muovu, huyu ni mtu muovu. Chukua haya maneno ndugu yangu Muislamu, jipime wewe mwenyewe upate kujijua uko sehemu ipi, uko katika watu wema, wazuri, waaminifu ambao Allah anawapenda, au uko katika watu waovu, watu ambao nafsi yao imekwisha zungukwa na maasi. Jipime kupitia haya maneno. Ukiona kila wakati unakaa chini na kutafakari dhambi zako, unazitazama, unaona kwamba ni nyingi, unamlilia Allah apate kukupa msamaha, basi zidisha juhudi. Hiyo ni ishara njema kwamba wewe waweza kuwa miongoni mwa wale wanaowapenda Allah. Allah tujalie tuwe miongoni mwao. Na ukijiona kwamba wewe hautafakari dhambi zako, hata ukizitafakari hazikutii hofu, unaona za kawaida tu, hata yule ni kafiri bwana, anaishi, anaruzukiwa, anapewa mali, anapewa neema tofauti. Mimi Muislamu je, mimi pia nitaruzukiwa, nitaishi. Mwingine anakwambia tutatubu bwana. Subhanallah. Unajuaje kwamba wewe utafikia kutubu ikiwa utafariki hapo hapo kabla haujatubia? Sasa huyu ambaye, au ukijiona kwamba dhambi zako wewe unazipuuza, unaona ni kitu cha kawaida, hauzitafakari hata kidogo, elewa ya kwamba uko ndani ya hasara, uko ndani ya hasara. Rejea kwa Mola wako, rejea kwa Mola wako. Hakikisha Ramadhani hii imekuwa sababu ya wewe kuelekea kwa Mola wako kweli wa kumwelekea. Na kama kuna maasi na dhambi umekuwa ukizifanya kabla ya Ramadhani, ukaziacha ulipoingia ndani ya Ramadhani, basi pigana na nafsi yako, dhambi hizo usizirudi tena baada ya Ramadhani, ili ufike kwenye malengo yako. La'allakum tattaqun. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, iyyakum wa muhaqqirati dhunub, jitahadharini na zile dhambi ambazo zinazarauliwa, dhambi ndogo ndogo ambazo mtu anazizarau. Fa innahunna yajtami'na 'ala ar-rajuli hatta yuhlikna, hakika dhambi hizo zinakusanyika kwa mtu hadi zinafikia kumdidimiza, zinafikia kumwangamiza. Mtume sallallahu alayhi wasallam akapiga mfano, kamathali qaumin nazalu arda falah, ni mfano wa watu wamefika katika ardhi ambayo ni tambarare, ardhi ambayo imekauka, hakuna mimea wala nini wala nini, ardhi iliyokuwa pana, hakuna maji wala nini. Hadara sani'ul qaum, wakawa wamefika sehemu ambapo labda kuna watu kufanya kazi zao maalum. Faja'ala ar-rajulu yantaliqu fayaji'u bil'ud, mtu huyo anakuwa anakwenda anakuja na miti, anakwenda anakuja na miti, yani kama vile kuni, anakuja nazo anakuja nazo. Warajulu yaji'u bil'aud, mwingine anakwenda anakuja na kuni, anakwenda anakuja na kuni. Hatta jama'u sawada, hadi wanajikuta wamekusanya nyingi. Faajjaju nara, wakawasha moto. Faajjaju nara, wakawasha moto. Wa andaju ma qadhafu fiha, yakawa yamiwiva yale yaliyotupwa ndani ya mle ya moto hule, wakawivisha vilivyotupwa mle ndani. Nini maana yake? Tizama, tunapigiwa mfano wa maasi ya mwanadamu ni mfano wa hizi kuni ambazo mtu ameenda na kusanya kusanya kidogo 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 hadi zikafikia kuwa nyingi. Na maasi ni hivyo hivyo, unafanya madhambi kidogo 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 kidogo, elewa kwamba yanakwenda yanakuwa mengi, maasi yanakwenda yanakuwa mengi. Martaba ya tatu, hatua ya tatu ni an yatanazaha al-abdu an ma yushghilu nafsahu anillahi ta'ala, ni mtu kujiweka mbali na vile ambavyo vitamshughulisha yeye asiwi karibu na Allah, hata ikiwa ni vitu vya halali, hata ikiwa ni vitu vya halali, maadamu vitakushughulisha wewe ujikutane haukuelekea kwa Allah, haukusogea katika kufanya ibada kwa Allah, ikaa mbali na hivyo vitu, ikaa mbali na hivyo vitu. Unakutana mtu analala kutwa nzima, kutwa nzima analala, anaamka tu ni kusala, anarudi kulala. Ya tafuta hata wakati mwingine, fungua mashafu, soma Qur'ani, isikilize Qur'ani, fungua mashafu, soma japo hata tafsiri ya Qur'ani. Sogea, sogea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nenda kwenye vikao vya kheri, nenda kwenye vikao vya kheri, zidisha ibada za suna kwa wingi. Anasema Al-Hasan al-Basri, mmoja katika matabiina, ma zalat at-taqwa bilmuttaqina hatta taraku kathiran min al-halali makhafatan al-harami, makhafata al-harami. At-taqwa, taqwa, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, bado kungaliki ndani ya vifua vya wacha Mungu, vingaliki ndani ya vifua vya wenye kumcha Allah mpaka pale yani ambapo inafikia wao kuacha kufanya mambo ya halali kwa ajili ya kuogopa kuingia kwenye haramu. Lakini sisi sio hivyo. Sisi mtu anaweza kukwambia kitu fulani, suala la kwanza likakuja, hiyo ni sunna, ni faradhi, ni sunna, ni wajibu. Akiambiwa tu ni sunna, kwa hiyo sunna ninapata dhambi nikiacha. Akiambiwa tu hupati dhambi, basi hafanyi tena. Au kisha mtu huyu bado anatarajia kupata ucha Mungu, kupata takwa. Utapataje takwa ila hali ungaliki na unaangaliki unajipa khiari, unatazama hii ni sunna na khiari ya kuiacha, hii ni faradhi na ni lazima niifanye. La'allakum tattaquna, hutoipata. Maneno ya Hasan al-Basri ameyapokea Ibn Abi Dunya kwenye kitabu At-Taqwa. Na ndiyo maana Imamu Thauri akasema innama summu muttaqina li'annahum ittaqaw ma la yuttaqa, wenye kumcha Allah wameitwa kwa jina la kumcha Allah kwa sababu wao wameacha yale ambayo yalikuwa hayastahiki kuachwa. Bimaana watu wamejiziwia mambo mengi ya halali. Kwa nini? Kwa kuogopa wasije wakaanguka ndani ya haramu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun, tuifanyie kazi ili tuweze kuipata sawa sawa. Hii takwa hatutoipata kwa kulala. Takwa hatutoipata kwa kula sana. Takwa hatutoipata kwa kufanya mambo ya upuuzi. Takwa tutaipata kwa juhudi.
ambazo tutakazozifanya sisi ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani na baada ya Ramadhani kuendelea katika hali ile ile ambayo tumekuwa ndani ya kiibada. Allah tujalie tuwe miongoni mwa watu wenye kumwabudu. Allah tujalie tuwe miongoni mwa watu wenye kupata taqwa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.